Katika safari yangu ya uchekeshaji, kwanza nilikuwa najiunga na vipindi mingi sana shule, kama vipindi za drama, mara zingine mashairi na vipindi mingi sana katika shule ya msingi. Kutoka hapo nikajiunga na shule ya upili, lakini wakati nilikuwa katika kwa shule ya upili sikuwa naifanya kitu yoyote. Lakini wakati sasa niko kwa jamii ama niko kwa vijana ama kwa ile harakati ya kubishana ama kuchongoana, watu walikuwa wanapendanga sana machongoo yangu. Mara zingine walikuwa wanacheka sana. Ndo nikaona sasa si nijaribu hii kitu na nione vile watu wataichukulia. Na kwa sababu watu walikuwa wanakaa sana nyumbani wakati hii corona imekuja, wenye walikuwa shule wamekuja nyumbani, hakuna kazi ya kufanya. Sasa imekuwa ni kujaribu sasa ni kufanya kazi ingine, ama wacha ujaribu kitu ingine yenye unaweza at least kujishughulisha nayo. Ndo sasa nikaona nijaribu kufanya video. Wakati nilifanya video yangu ya kwanza, nikaiweka kwa WhatsApp yangu, nikaona watu wameichukua, wengine wameweka status, wengine huko kwa Facebook, mahali mingi sana. Ndo nikaona sasa kama watu wamependa sana hii mjadala, wacha nijaribu mingi na nizilete mingi na niendelee at least kufurahisha watu na kuleta vitu mzuri kila siku. Kwanza, kila mzazi anataka kuona mtoto wake akifanya kitu mzuri na akisonga mbele. Na wakati unaona nikifanya hizi video, haidhuru mtu wala haileti ile mabishano katika jamii, kwa sababu hizi vitu ni vitu tu za kuchekesha, za kufanya watu at least kuwa na entertainment kidogo. Hasusan babangu alichukulia tu kitu sawa na hakuna kitu yoyote alikuwa ameichukulia kama kitu mbaya. Na nikienda kwa jamii, watu wengi sana wenye tuko na wao Garissa, wenye tunaishi mahali moja, wameichukulia tu kitu sawa, kwa sababu wengine wanasema kijana ambaye ametoka Garissa, ambaye ameleta kitu mzuri, ni furaha yetu. Huwezi kosa wengine wanakuambia hivi na hivi, lakini 90% wamefurahia sana kazi yenye nafanya. Kando na uchekeshaji, profession yangu yenye nimesomea ni udaktari. Wakati ambao sifanyi video ama wakati ambao sifanyi kitu ambayo inachekesha, huwa niko kwa mahali ya kazi, na mara mingi sana inakuanga ngumu sana kuleta hizo vitu mbili pamoja. Mara ukue kwa kazi na mara utayarishe video yenye utawaletea watu. Lakini ile harakati tu ya kujaribu yangu yote, najaribu kufix time yangu yote usiku na mchana. Kama hata ni 1 hour ama 30 minutes yenye naona niko na nafasi, na take hiyo opportunity kufanya video. Lakini profession yangu yenye nimesomea ni udaktari, lakini hobby, ile kitu mimi napenda sana ni comedy.
Hello ABK. Yaani siku hizi ni vitisho na matusi tu. Hakuna kitu ingine kwa hii serikali yako?
Nothing else.
Bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi.
Anyway, unakumbuka ukituambia hivi?
This week we're expecting to get the license for the Mathenge power generating plant.
Aki wewe ni mjinga.
Alafu kidogo kidogo tukakuuliza story ya kupata stima from Mathenge ilienda aje, alafu ukatuambia hivi.
Horta arrintaas sheekadeeda waan iska yareyareeyey oo waxay u eg tahay wax aan maskax gelin.
Lonyas, unaona huyu jamaa ako sawa kweli?
Kichwa imeharibika.
Mr. Abdi Dakane, umetuambia ABK anakuanga aje asubuhi?
Gavanaga egu soo kaco salaadii, habeenkii ma aqaan wuxuu cuno, egu soo kaco salaadii asagoo uun wax kale wato muu noo imaada.
Alafu wakati mumepata kura, alikuja na agendas ya aina gani?
Noo imaaday, wuxuu ka hadlay 2000 kilometers road.
Waxaan rabnaa 2000 oo kilomitar oo dhul ah inaan laami aan saarno.
Wuxuu ka hadlay biyo cirka laga keenay.
Waxaan ka fikirnay inaan keenno mashiin meeshan oo 38 milyan ah oo biyo hawada ka keenayso.
Na bado ulisahau, mimi nilimuuliza hii serikali yake itaandika kazi watu wa aina gani, alafu akaniambia hivi.
Hey, y'all, come look at this.
Mtu ambaye anachunga ng'ombe Abalatiro.
ABK, are you happy chenye umefanya upande wa health kweli?
Nothing to be proud of.
God will judge you.
Former majority leader. Jamaa deputy wake anasema hajui anakulanga nini, anakuja na mamurs tu asubuhi.
Hii dunia mimi imenishangaa kabisa.
Hadi ABK mchana yote hashiki simu, sijui anakuanga wapi.
Amelala bana.
Sasa unamwambia aje ABK? Hadi tunaambiwa hospitali ni punda na Panadol tu zinapatikana.
Hii pesa si ya mama yako bana.
Na imagine bado ako na hope za 2022.
Ni mtu bure kabisa.
Chief General Commander.
My friend.
Siku hizi ABK ni matusi na vitisho bana. Kwani ako na shida gani?
Alikuwa na ugonjwa wa kuhara na malaria.
Haki pole. Oya Lonyas. Sisi Garissa hospitali hakuna dawa, ni punda tu iko. Bro, usituchekee. Huku kwenu kuna dawa?
Cha vifaa ya kila aina ya kutumiwa na madaktari kutibu watu.
Komanda, peleka ABK kwa hiyo hospitali. Is that okay?
That's okay.
Kwanza changamoto ni mingi sana. Ukiangalia mara mingi sana, kila kitu inakuwa na changamoto mingi sana. Kwa hii kazi mi nafanya, iko na changamoto kadha. Changamoto ya kwanza ni wakati. Kupata chances ya kutengeneza video, mara ukiwa hospitali, mara ukifanya shughuli zingine ni ngumu sana. Lakini ni ile kujaribu tu, najaribu ili nifanye hizo video. So changamoto ya kwanza ni wakati kidogo sana ya kufanya video. Changamoto ya pili ni kukosa vifaa vya kufanya video, kama vile kamera, laptop, vitu mingi sana ambayo zinahitajika hapo. Na mara mingi sana naomba marafiki wanisaidie na simu yao kufanya editing. Marafiki wengine pia wananisaidia kurecord video na hivyo ndo nategemea tu. Changamoto ingine ya tatu ni fedha ya hii comedy, kwa sababu kila kitu ambayo inatengenezwa lazima fedha inahitajika. Inahitajika fedha ya transport kama unataka kufanya video mahali yenye unataka. Inataka fedha, pesa ya kuposti vitu kwa sababu si bure. Fedha pia inahitajika sana katika hii comedy. Ile changamoto ingine ama ile kitu ningependa kuwahoji pia ni at least waziri ama mwenye anasimamia mambo na entertainment na hizi vitu katika serikali ama katika county, at least ajaribu kuunga vijana mkono, awasaidie, kwa sababu si vijana wote wameenda shule kusoma, lakini kuna wengine wako na talanta zingine ambayo inaweza saidia na inaweza fanya maisha yao ikuwe poa sana. So ningependa pia waziri wa mambo na entertainment at least ajaribu sana kujiunga mkono na vijana na asaidie.